Asante sana, naitwa Godlisten Muro, ni meneja wa mradi kutoka Shirika la Mazingira, Haki za Binadamu na Jinsia, Envirocare. Shirika ambalo kwa sasa tunaendesha mradi maalum kwa ajili ya kuwawezesha wanawake na vijana kushiriki katika nafasi za uongozi. Sisi kama shirika tulifanya utafiti na tukagundua ya kwamba wanawake na vijana hawapewi nafasi za kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi. Hasa kutaka kuangalia, ukiangalia kwa mfano bungeni, ukiangalia katika nafasi mbalimbali za udiwani, serikali za mitaa, kwenye mashirika, taasisi za kiserikali, idadi ya wanawake ambao ni viongozi na idadi ya vijana ambao ni viongozi ni ndogo sana. Kwa hiyo sisi kama shirika tukaamua kuanzisha mradi maalum ambao ni mradi huu wa kuwawezesha wanawake na vijana kushiriki katika masuala ya uongozi. Huu ni mradi wa miezi 18, yani mwaka mmoja na nusu, ambao tuliuanza mwezi wa 3 na tunatarajia kwamba utaisha mwezi wa 9 mwakani 2024. Katika mradi huu mambo mbalimbali ambayo tunayafanya ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunatoa semina mbalimbali, tunatoa elimu ya uongozi kwa vijana. Tunawahamasisha vijana kupitia elimu, tunawawezesha kupitia wakufunzi mbalimbali ili kuweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, lakini zaidi ili kuweza kuwa na uwezo wa kuwa viongozi wazuri katika jamii yetu. Lakini pia tunawafundisha vijana namna nzuri ya kuweza kuwawajibisha viongozi waliopo madarakani, viongozi walio katika nafasi mbalimbali, kwa sababu ni wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha ya kwamba viongozi wanawajibika. Kwa sasa ya mafunzo jumla ya vijana na wanawake 60 wanashiriki katika mafunzo haya. Na tunatarajia baada ya kukamilika kwa mafunzo haya, idadi ya wanawake ambao watakwenda kuelimishwa, idadi ya vijana ambao watakwenda kuelimishwa nao ambao wamepata mafunzo haya itaongezeka. Kwa hiyo mwisho wa siku tunatarajia kwamba idadi ya wanawake na vijana katika nafasi za uongozi kwenye mkoa wa Dar es Salaam na hata Tanzania kwa ujumla itaongezeka.
Naam, karibu sana, utuambie kile ambacho umewaambia vijana katika semina hii ya siku ya leo.
Kwa majina naitwa Dennis Konga, natokea chuo cha diplomasia Kurasini. Sasa hivi ni chuo cha diplomasia cha Dr. Salim Ahmed Salim. Nimekuja kuzungumza na vijana pamoja na wanawake hususan kwenye mambo mawili. Kwanza ni namna ya kuweza kuzungumza kwa umma, ni public speaking. Lakini jambo la pili ambalo tutaligusa siku inayofuata ni advocacy, uchechemuzi. Tukijaribu kuangazia kwamba wao wana nafasi ya kuweza kubadilisha mtazamo na namna ambavyo jamii za kwetu zinakuwa zinaweza kutenda, kugusia ujinsia, kugusia maendeleo na kugusia pia uongozi kwa ujumla wake. Kwa hiyo nafasi ya kuweza kuzungumza na umma, kuweza kuzungumza na vyombo vya habari, kuweza kuzungumza na wanajamii kwa ujumla, lakini kuweza kubadilisha mtazamo, kubadilisha namna ya kuweza kufikiri na hata kutenda iko katika kwenye mikono ya vijana na wanawake pia. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunaweza kuangalia, tujaribu kuangalia tabia namna gani na labda nini maana ya kuzungumza mbele ya umma, vitu gani vya kuzingatia. Kuna swala la hofu na kwamba haitakuwa wao sio wa kwanza kushindwa kuzungumza mbele ya watu, lakini kuna hitajio la kujifunza na kujizoesha kufanya yale yaliyo ya msingi. Kwa hiyo ni swala la kutafuta maarifa, ni swala la kutafuta taarifa ambazo watazitumia kuweza kuijenga jamii ambayo ni bora kwa mustakabali wa maisha ya nchi na dunia kwa ujumla. Lakini tukiangazia uchechemuzi ni kwenye yale masuala ambayo labda wenyewe wanafikiri kwamba yanahitaji kubadilishwa. Inawezekana masuala ya sera, inawezekana sheria mbalimbali ambazo zinakuwa zinaongoza jamii yetu. Kwa hiyo uchechemuzi au advocacy ya kwao ndio inaweza ikawasaidia kuweza kutanabaisha yapi yanatakiwa kubadilishwa, sio kwa kuleta taharuki, lakini kwa kuwezesha majadiliano ya wao na viongozi, kwa kugundua ni nani watakuwa ni washikadau au wadau katika hilo. Ni serikali, ni mashirika ya kiraia, ni vikundi vya kina mama na vijana, ni watu gani waweza kubadilisha haya mambo yanayotokea. Kwa haya yote ndio mambo ambayo tunafikiri kwa, lakini pia tunaangazia nafasi ya uongozi wenyewe kama vijana kwenye vyama vyao, vyama vya siasa. Ndio maana ukuta tumehusisha vyama vya siasa mbalimbali, kuna chama tawala, kuna Chadema, nazungumza CCM, Chadema, ACT, CUF na vyama vingine ambavyo vipo hapa. Lakini pia wapo ambao wanatoka kwenye mashirika mengine ya kiraia pamoja na watu waandishi wa habari ambao pia watasaidia kuweza kushajisha, kuweza kuonesha kwamba kuna jambo linaendelea ndani ya Envirocare. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo yanalenga zaidi kuboresha na kuonesha juhudi ambazo Envirocare wanazifanya kuelekea kwenye mazingira, kwenye haki za binadamu na ujinsia pia.